Recently nimemsikia mtu mmoja akisema yeye ni third generation real estate investor. Yaani investment kwenye real estate ilianza tangu kwa babu na bibi yake, ikaja kwa wazazi wake, ni third generation, na akawa anasema jinsi ambavyo hiyo imempa advantage. Na unajua kwenye haya maisha wala usipambane kupunguza privilege ulizonazo. If you have an advantage, you have a privilege, use it. Kama una connection, Mungu amekusaidia, una connections, use them. Use them. You have a privilege, use it. Kwa hiyo anasema jinsi ambavyo hiyo tu biashara ya real estate, kwa sababu imekuwepo kwenye familia yao kwa muda mrefu, yani kuna utajiri wa experience, lakini pia kuna capital, kuna vitu vingi. Yani yeye alivyokuja ametoka chuo tu yani aka slide into the stream, aka move on from there. Sasa ile experience yake ikaniwazisha kidogo. Unajua hata kuwa a second generation or a third generation Christian, that on itself is an advantage. Is an advantage. Kwa nini? Kwa sababu unajua kujenga mahusiano na Mungu ni ya kina, ni swala ambalo pia linahitaji muda, linahitaji investment, lakini pia ni investment pia ambayo inahitaji muda. Yaani kumjua Mungu, uelewe njia zake, ufanye makosa, ujifunze, ile reality ya Ukristo iwe halisi kwako. Hiyo ni swala pia ambalo ni uwekezaji, ni uwekezaji kwa sababu ni aina mpya ya ufahamu ambao unaingia ndani yako. Nilimsikia principal mmoja wa Bible school recently akiwa anasema kwenda Bible school kwa miaka 2 ni sawa na kwenda kanisani kwa miaka 20. Yaani mtu akienda Bible school akakaa asubuhi hadi jioni, wiki nzima, mwaka mzima, anafundishwa neno la Mungu, anafundishwa theolojia, anasoma, anafanya assignments, anafanya discussions za Bible for 2 years, ni sawasawa na Mkristo ambaye ameendelea na shughuli zake akawa anaenda kanisani kwa regularly, lakini for 20 years. Kwa hiyo inakuambia kwamba kujenga mahusiano ya kina na Mungu ni investment ambayo inahitaji muendelezo. Kwa hiyo the more consistent you are, ndivyo ambavyo unapunguza muda wa kucover kiwango cha ground ambao unatakiwa ucover kama Mkristo. Sasa kama ulizaliwa kanisani kama mimi, maanake you have an advantage kwamba ulianza kuanzia Sunday school, lakini pia hapo hapo ulikuwa huna vita zile ambazo za mwanzoni zile. I remember wazazi wangu walipambana sana mwanzoni walivyookoka. Wao ndio walikuwa wa kwanza kuokoka kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo walipata changamoto nyingi, walipata misukosuko ambayo mimi sitakuja kuipitia. Kwa hizo pia vita zinachukua muda pia. Kwa hiyo mimi nimekuja tu nikaingia kwenye mfereji ambao tayari ulikuwa umeshachongwa. So I have an advantage kama nitaitumia hiyo advantage kukua kiroho. Wakati nimemaliza kama miaka 2 iliyopita, nilivyomaliza masters yangu ya theology na Biblia, nilienda kuhubiri mahali, nilikuwa na mke wangu. Tumetoka pale akaniuliza, ni kama labda aliona mahubiri yangu yamebadilika baada ya kwenda shule, labda yameimprove. Kwa hiyo tumetoka pale akaniuliza, hivi kwenye hivi vitu ulivyohubiri leo ni vingapi umetoka navyo masters? Ndo nikakumbuka sasa, nikaanza kufikiria, nikafikiria, nikamwambia labda kama 10% au 15. Sasa swali likawa, hivi vingine nimevitoa wapi? Nikagundua kwamba more than 80% ya mahubiri niliyohubiri ile siku ni vitu ambavyo nilikuwa navijua tangu siku nyingi sana. Yaani kwa mfano kuna vitu nilisema ile siku nilikuwa nimejifunza nikiwa O level, yaani nikiwa teenager. Hiyo ni advantage kwamba nimezaliwa kwenye familia ya watu wanaomjua Mungu. Kwa hiyo kujifunza vitu vingi ikawa ni rahisi kwa sababu tayari systems zilikuwa zimeshakuwa set. Kwa hiyo najua ninaongea na watu ambao wengi ni Gen Z, wengine ni millennials. Tumezaliwa kwenye familia za Kikristo, familia zinazomjua Mungu. That can be an advantage if we decide to use it. Tunaweza tukaenda mbele kwa haraka zaidi na tunaweza tukawa na impact zaidi kwenye ufahamu wa Mungu kama tutatumia hiyo advantage ambayo tunayo. Mojawapo ya vitu ambavyo vitakusaidia ni kitabu changu kipya kinaitwa Hungry for Spiritual Growth. Kina principles zaidi ya 20 ambazo zitakusaidia kwenye safari yako ya ukuaji wa kiroho ili uweze kupiga hatua kwa haraka, na wewe kwamba umekuwepo kanisani mapema iweze kuendelea kuwa ni advantage kwenye maisha yako ya kila siku. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Patrick Seuya.